Naam, uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending na HabariKwanza? Bila shaka uko vizuri na unaendelea vema katika ujenzi wa taifa letu pendwa la Tanzania. Sasa Waswahili walipata kusema, wahenga walipata kusema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa uko Lindi, mkoani Lindi, kundi la paka wapatao 12 wameshiriki mazishi ya Bwana Salehe Matiko aliyezikwa saa 10 alasiri ya Agosti 24 katika kijiji cha Chikalala mkoani Lindi huko. Sasa katika tukio ambalo limestaajabisha wengi, marehemu Matiko yeye ambaye aliuawa na kwa kushambuliwa na wakazi wenye hasira kali katika kijiji hicho kwa kile ambacho wao walisema huyu bwana ni mshirikina, huku akidaiwa kuwatesa watu ikiwa ni pamoja na kuua ndugu zake. Sasa watu wakajichukulia sheria mkononi, wakampiga jamaa mpaka kumuua. Sasa wananchi wa kijiji hicho wameeleza kuchoshwa na tabia za kile ambacho wao wamekiita Matiko kuua ndugu zake, lakini mateso pamoja na tuhuma za uchawi. Wakiwa msibani baada ya taratibu zote za kuandaa safari yake ya mwisho, kwa maana kwamba safari ya mwisho ya Bwana Matiko, jeneza lake lilibebwa kwa utaratibu wa kawaida tu kama ambavyo watu siku zote hufanya. Lakini ghafla wakiwa barabarani kuelekea makaburini, liliibuka kundi sasa la paka hao 12 pale ilipokuwa wanaelekea sasa, na watu wale paka wale wakawa wakifuata wale waombolezaji ambao walikuwa wamebeba jeneza hilo. Msafiri Msemwa ambaye ni mkazi wa kijiji hicho ameeleza kuwa waliingiwa hofu kidogo kuwa sio tukio la kawaida, lakini waliendelea na taratibu za mazishi kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Na nukuu hapa maneno yake, anasema si jambo la kawaida kutokea, ndio maana kila mmoja alikuwa na hofu, lakini watu waliendelea kama kawaida na mazishi mpaka mwisho. Kila mmoja alikuwa na tafsiri yake kutokana na kundi hilo la paka, ambapo muda wote wa mazishi walikuwa wakiwatolea macho watu. Sasa walikuwa wakiwatolea macho paka hao, huku akichukua tahadhari kwa jambo lolote ambalo linaweza kutokea. Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending na HabariKwanza, hiyo ndio habari kutokea pale Lindi. Nikukumbushe tena kwamba wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tuachie maoni yako kwenye comment section hapo chini. Usisahau pia kulike na kusubscribe kwenye channel hizi mbili, Bongo Trending na HabariKwanza. Asante sana Bwana Sabinus Paul Kidunyu.